Sikuwahi kuwaza kufanya ubaya wote juu yako. Dada.
Nadhani huu ndio muda mwafaka wa kukamilisha jambo letu, maana mdada wa kazi ametoka na hana ratiba ya kurudi leo. Menina, amka! Amka! Kama niliweza kumuua mama yako ambaye tumetoka tumbo moja, je, unadhani nitafurahi mimi kukuona unaishi? Lazima nikuue.
Bonge. Bonge. Amka mara moja, amka. Bonge.
Nini?
Amka mara moja. Amka mara moja ndugu yangu. Bonge. Naota ndoto mbaya kweli alo.
Ndoto gani unaota wewe ndugu?
Naota ndoto kubwa vibaya mno. Naota yule mama yule mkwe, yule shemegi yangu yule. Mama yake kankuja. Tena kanikaba hivi. Kanikaba hata kanitoa roho.
Kwa nini unaliingilia hili wakati alikuhusu?
Mama, kama mimi niko hapa, sitoruhusu mfanye chochote Menina, kwa sababu yeye hana kosa.
Ninahitaji kufanya jambo langu. Naomba uniache.
Kama mimi niko hapa, sitoruhusu Menina kimkute chochote. Kama utafanya hivyo, maisha yako yatakuwa mikononi mwangu.
Ona mpaka natoka jasho unaona?
Kapita wapi na mlango tumefunga sasa saa 8 yote.
Wafanya masara bonge. Ona mpaka jasho natoka ile bonge.
Au utafunga mlango?
Namuona kwa jicho langu. Kushaona. Na sijui wewe wasema ndoto si ndoto. Kankuja kule namuona mimi yule. Lakini njozi kabisa ya ukweli nakwambia ukweli sijui sasa kuhusu hivyo vitu hivi sielewi. Mimi nashangaa naona nani kaba tu. Wana mpaka jasho linatoka jasho.
Wewe utakuwa umeenda chooni bwana. Au umeenda chooni?
Sijaenda chooni. Bonge afanya masara bonge kankuja nakwambia.
Ah, nishamwambia.
Ushanapea.
Sasa hapa mimi nalala hivi sasa, siwezi kulala huko. Nalala lakini silali tena vile, nalala hivi.
Sikiliza, usilale hivyo.
Nalala hivi.
Hayo mambo ya kwenu hayo, lala kawaida.
Hivi. Mambo ya nyumbani.
Hayo mambo ya nyumbani. Chukua shuka jifunike.
Mjifunike. Usiende shule kesho. Usiende shule.
Bange.
Tulale.
Sorry made it.
Samani. Namuulizia jamaa mmoja hivi anaitwa Mpemba, sijui utakuwa unamfahamu.
Ni Mpemba yupi mkubwa mdogo?
Ni mweusi kidogo, ana mwili wa wastani.
Huyo mbona tulishamzika juzi tu.
Amefariki?
Ya.
Mbona ghafla sana hivyo?
Alikuja mtu kama wewe, muonekano hivyo hivyo na ndevu hivyo hivyo. Hivyo pia alihitaji chumba, akaamua ampeleke. Hivyo wakati anarudi tulisikia amegongwa na gari.
Alikuwa na gari jeusi.
Ya. Ila sikujua kama ni wako wake.
Okay, sawa. Mimi bado nahitaji chumba na Mpemba nilikuwa nishamalizana naye kabisa. Kwa hiyo kwa kuwa ameshafariki basi acha nikajipange, nikijitafuta nitahitaji msaada wako.
Basi haina shida, ila ukija pale maskani ulizia kwa jina la Bonge, kwa sababu pale mimi ndo dalali mkubwa. Unajua? Kwa hiyo ukiulizia pale jina la Bonge nini utanipata. Nitakupeleka kwenye chumba kizuri na kinachovutia. Yaani hakina mambo mengi. Unajua?
Basi sawa.
Haina shida.
Bonge?
Ya.
Sawa.
Poa poa.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, habari za asubuhi.
Safi tu mama. Umerudi saa ngapi?
Kweli una mawazo mwanangu. Si nimerudi jana usiku na umenifungulia wewe mwenyewe.
Lakini kweli nilikuwa nimechoka sana. Yaani mama, jana usiku nilichokutana nacho sijawahi kukutana nacho toka nimezaliwa. Yaani ni vitu vya ajabu mpaka sasa hivi naogopa. Sijui hata mauzauza yametokea wapi humu ndani.
Mama mkuu nampenda yeye, yeye anapenda mengine, marogo mikosi kwa ndoa.
Karibu kifungua kinywa mwanangu.
Asante mama.
Menina, mimi sipendi kukuona ukiwa na mawazo mwanangu.
Sawa, nitajitahidi mama.
Bonge. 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 Bonge.
Haki ya Mungu tume si kitu cha kawaida hichi. Mwanangu, yani kusema ukweli huu ni udhalilishaji huu. Baba sina umri huu wa kutoka tukaenda tukalazwa barabarani mbele za watu kibao ndugu yangu. Alafu huyu mama mimi nilimuona mapema huyu mama sio, nilimuona tokea jana usiku kwenye njozi zangu. Kusema sasa subiri. Shika hii pesa kwanza. Usiseme bonge pesa hii hapa. Mimi nakuomba.
Wa.
Hii pesa ongeza na ile pesa nilokupa ile. Ukapelekee nyo tupate vitu vya watu. Wana bonge bwana bonge.
Kia, sawa. Mimi ile hela ulionipa nimeshakula na vitu nimeuza kwa jengauza.
Wasema vipi bonge? Wasema vipi?
Ndio hivyo.
Wauzaje vitu bila taarifa yangu?
Wewe bwana.
Au ndo ataka tuzalilike na upemba wangu wote leo. Sasa kusema kweli ninavuliwa nguo le. Mpemba anadhalilika hivi.
Wewe ndio unataka.
Wewe nishakwambia hapo, wewe fanya utakavyojua, ufanye mchakato pesa irudi. Mimi ndugu yangu shamaliza hapo.
Wa.
Sitaki karibu naye tena. Kesho tutalazwa kwenye mnazi, kesho kutwa tutakuja lala kwenye makaburi.
Wa.
Haki ya Mungu na hapa.
Wewe
Haki ya Mungu na hapa bonge. Hatutoboi.
shika hela.
Sitaki.
Mimi hela nishakula.
Sifanya yako, fanya yako.
Oe, simu. Oe. Ah. Hebu shika hizo. Ah.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Naona umeanza kuzoeazoea mji.
Hivyo hivyo tu mama.
Shikamoo mama.
Yaani namchukia huyu mtoto. Hey, we acha tu.
Alisia amekwambia chochote?
Kuhusu nini?
Shemeji yake ameuza vitu vyake vya ndani vyote.
Shemeji yake huyu Mpemba au?
Huyo huyo. Na amesema kwamba hana ulisi pale. Aya mama. Mimi acha niende nikapumzike.
Chukua hizo nguo nenda kazifue. Zikishakauka zipige pasi kampatie Laura. Ni nguo zangu najua zitamtosha. Nazo nyingine kwenye kabati nitamtizamia alafu kisha nitakupatia.
Sawa. Sawa, haina shida.
Ndio unaenda kufua?
Ndiyo, unataka nini?
Sasa sikiliza Kamila nikwambie. Mimi nimekuja kwa jambo moja tu. Ninachotaka mimi tuungane, tuwe kitu kimoja ili tuweze kufanikisha kumtoa Menina. Na baada ya hapo nitafanya mpango mwanangu aolewe na Nesti ili kusudi mali zote zitakuwa za kwetu, alafu tunagawana wote.
Siwezi kufanya hicho kitu. Kwa nini nifanye hivyo? Kwani Damini amekosea nini? Mbona yeye ana upendo sana na wewe?
Kwa hiyo mimi ninavyoongea kwa ustaarabu, unataka kuniona mimi kama unanichukulia unaniweza, si ndio? Sasa basi nitatumia nguvu zangu zote ili kusudi utoke humu ndani.
Siwezi kufanya unachokitaka wewe.
We Kamila! Kamila!
Abe dada.
Ami. Ami. Dada hao. Samahani bwana. Nchini ya miguu ya samahani njoo mara moja.
Kwa mzigo anaingia hapo. Vipi?
Salamu alaykum.
Alaikum salam, vipi?
Safi, salama salama.
Bwana ndugu yangu salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nashukuru bwana kwa kuita ukaja hapa. Bwana Ami bwana, kusema ukweli, msema kweli ni kipenzi cha Mungu.
Mpaka nasema hivi, mimi mwanaume. Ushasikia eh? Naongea kwa uchungu, naumia. Kuna matatizo yanifika, lakini kama uamini tokea asubuhi mie sijagusa maji, sijaenda bandarini, sijaenda Kigamboni huko feri kutafuta ndoo za samaki nikaja nikauza leo kwa sababu ya shida nilizokuwa nazo.
Tatizo ni nini?
Tatizo ni kubwa sana. Najua hapa hutayapata hapa. Ila mimi nafukwa matatizo. Ila huko utakapokwenda huko nadhani yote utayapata. Kushasikia baba? Mimi nakuomba nataka uende kwa shemegi yangu. Eh? Na umpe hata shilingi babangu. Ili kila kitu kiende sawa. Uniombe tu msamaha kwa shemegi yangu. Shemegi yangu bwana nilimkosea sana. Nilimchukulia vitu vile vile nikaenda nikavipeleka sehemu nikaviuza bila mimi kutarajia. Nikadanganywa ni ubongo wangu. Ila sasa imfikia wakati sasa inkuwa too much. Kwa ninachotaka mimi tayari nende ndani nikauze kila kitu changu. Ili mradi pesa itimie iwe nyingi, nikamchukulia vitu vile shemegi nimrudishie mambo yake. Ushasikia ndugu yangu? Nitauza kila kitu mimi hapa ili mradi nimridhishe, nimkabidhi kila kilicho chake nimpe. Ili dhahama mimi iniondoke. Shika pesa hii.
Adabu yako umeiweka wapi? Kwa nini unamkoromea mamangu?
Hapana dada, mimi sijamkoromea.
Ina maana sijakusikia, si ndio? Masikio yangu haya mawili hayafanyi kazi.
Yeye ndo alinipandishia sauti bila kosa lolote.
Umefanya nini mpaka kupandisha sauti?
Nimempa nguo zangu kunifulia, tukasema amechoka. Ndio tukaanza kugombana.
Pole mama. Kamila. Sasa basi, kazi zote za humu ndani ukijumuisha na za mamangu ni za kwako. Utamfulia nguo zake zote. Utawajibika kufanya hivyo kila atakapohitaji. Umenielewa?
Ndio.
Kamila, next time ikijirudia sitokuwa na msamaha na wewe.
Sawa. Nitakusaidia, ila ndugu yangu nakuomba ili jambo lililojitokeza tafadhali lisije likajirudia tena. Maana hiari ilitujengea kashfa wote, maskani mzima alikuwa anaonekana wote tabia yetu si njema.
Sawa, najua hakitajirudia tena. Labda huko mbeleni hajanipitie ibilisi mbaya basi hivi namna gani vipi, labda nijefanya tena mara moja. Lakini sitafanya tena kuanzia leo. Kwa mambo alionikuta. Nadhalilika.
Ngoja nikalipambania hili jambo, lakini kama itashindikana utajua mwenyewe unatumia njia namna gani ili mradi hili jambo likamilishe.
Asante sana, asante sana.
Sawa, baadaye basi.
Asante. Anashukuru. Wewe ndo rafiki yangu wa kweli wewe. Jamani, cha mtu hakiliki jamani, cha mtu sumu, cha mtu hakiliki. Askari wa Zanzibar leo najiona kabisa nadhalilika hadharani.
Hello? Eh, dada. Mama ana tatizo gani tena? Sasa dada, mimi 500,000 saizi naitoa wapi?
Mazoea ndio yanayonifanya nibaki mpweke kila ninapokufikiria. Nashindwa kuhimili kubaki peke yangu. Tafadhali rudi. Okay, sawa.
Kazi njema. Nakupenda pia.
Shemeji,
Sheme. Eti shemegi.
nimempigia Mshamu hapatikani. Na mliniahidi saa 8 mpaka sasa hivi hamjafanya kitu chochote. Kwa sababu gani?
Shemegi. Karibu kwanza joka kitako.
Sijakuja kukaa na sijaja kukaa.
Kwani tatizo li wapi shemegi?
Nimekuja kufuata vitu vyangu kwa sababu mnanichezea. Kwa nini mnanitania nyie?
Mbona shemegi pesa Nshamu nshamba tokea asubuhi jamani? Tena nampa pesa, yani pesa kabisa naambia Nshamu, hii pesa ipeleke kwa shemegi yangu Nshamu.
Mama, mbona unalia?
Alafu simjui Mshamu, nakujua wewe. Nakujua wewe, simjui Mshamu. La sivyo, wewe na Mshamu mtawapeleka polisi.
Hebu subiri shemegi, usitumie kwa sababu wewe watumia nguvu. Ngoja wili uhakikishe kama Nshamu mmeshampa pesa. Ngoja nipige simu usikie.
Haya, piga hiyo simu.
Atakwambia moja ilikuwa sehemu fulani atakwambia. Huyo. Nshamu eh! Nshamu! Nikajua kampokea, lakini nasikia sauti ya mwanamke, nasikia eti asema simu namba unaopiga hapatikani. Kumbe huyu naye si Mshamu huyo eh?
Nikikutazama namkumbuka marehemu dada yangu.
Usipende kukumbuka mambo yaliyopita. Utatuonesha kidonda.
Mtoto aliye mgongoni hawezi kujua umbali wa safari. Nitaumia sana nikikupoteza kama nilivyompoteza marehemu dada yangu.
Kwani kuna nini mama?
Unamwamini Kamila? Kamila anataka kukuua ili amchukue mume wako.
Shemeji, unanitania, tunaheshimiana. Naomba tuendelee kuheshimiana. Naona tangu kakako amefariki heshima imeshuka, si ndio? Shemeji, ninachoomba nataka vitu vyangu. Na ukishindwa kunipa vitu vyangu nitakupeleka kwenye sheria.
Au mambo ya kushtakiana. Si, sasa shemegi mambo ya kushtakiana. Bora hata unishtaki nakwambia kia Mungu. Tutajua hata nijitetee vipi huko.
Sasa naondoka.
Ndio.
Utaona kitakachokukuta.
Eh? Shemegi, shemegi, shemegi. Shemegi mrudie bwana.
Nina basi usilie, amenina basi vumilia.
Nafanya mpaka kuulizia bie. Nakwenda mpaka kwenye samaki. Nakwenda kwa wanyama. Nakuja mpaka kwa binadamu wote na waulizia kukutafuta wewe ngoma wewe, kumbe hapa. Na nilijua lazima nitahangaika nikija nikikaa hapa hata kama nusu saa lazima utarudi hapa. Na ninakuona bure bila hata pesa. Bwana mkubwa sogea hapa. Wewe mshenzi sogea hapa. Tapeli mmoja sogea hapa. Wewe hujui nateseka kiasi gani mimi?
Mbona bwata sana? Halafu hivi vitu ni vitu vidogo sana. Sikiza nikwambie. Kaka, mimi kuna matatizo bwana amenipata. Na nikwambie ukweli, wewe kama ndugu yangu, wewe kama mdogo wangu.
We, wasema vipi we? Kwa hiyo mamayo na mie bora nani mwenye umuhimu? Kwa hiyo mamayo mwana na umuhimu sana, mimi sina umuhimu. Hujaona leo asubuhi tunapozalilika? Mnakwenda kutwa stendi huko na bonge nalala najikuta kwenye kitanda, kumbe kwenye stendi ya magari nazalilika tu nzima kama mie. Alafu anitaja mada za mamayo.
Mimi mama hata akifa kwanza, mama hata akifa mimi hana umuhimu na mimi. Kwanza mimi na mama bora na.
Usiongee sana ujue. Alafu hivi vitu ni vitu vidogo sana. Wewe kuniambia ni pesa ulionipatia wewe, yani ndio leo uongee maneno yote ya kibei. Unaona mimi ni pesa yako ulionigia mimi naweza kamiliki chombo kama hiki kweli? Nisikize nikwambie ujue bro. Tushikiane ujue. Tushikiane ujue. Mimi nakushikia vitu kibao. Alafu ushafa na mambo kibao ya ajabu. Mbona mimi nakubeba? Alafu ili swala dogo, alafu ili swala blaza. Yaani mama yangu unajua mama, yaani
Ha? Afe tu mamayo, mimi mamayo afe tu. Mimi mpone. Kwa hiyo ungefurahi kama mama angepona, mimi ningekufa sasa hivi, ningekuwa shazi kwa chini huko. Na aliwa mafunza mama yeye ala mihogo ya bure na kachumbari, mihogo yenyewe ilikuwa mitamu sasa hivi. Ashiba wakane mwenye shana maji. Sasa hivi ungekuwa furahi hapa.
Kwa nini unataka kuniua?
Dada, unamaanisha nini?
Kweli wema sio biashara, na unayotenda usitegemee kulipwa. Kamila, nakupa kila unachotaka na mahitaji yako yote madogo madogo nakutimizia. Isitoshe mshahara wako nakupa kwa wakati ili uweze kuwasaidia ndugu zako huko kijijini. Kwa nini unataka kuniua?
Bwana mie nataka changu hapa. Kwa sababu shida naipata mie, silali, mie silali kweli.
Wewe.
We, hicho kidole kisogeze hapa, usikirudishe nyuma.
Babu ujue mimi nakuheshimu ujue.
Kisogeze hapa hicho kidole.
Usilete madharau ujue. Sio unanielewa vizuri ujue. Babu. Nitakutafutia shimo ujue, nitakufikia mapema tu. Sijui umenielewa.
Babangu,
Mpuuzi nini?
babangu kiustaarabu tu baba, amewani kunja kwa haki yangu kweli. Amewani kunja kwa haki yangu. Ni ndugu yangu basi, kwa sababu kama tushafikia kwenye kukunjana sasa, hatima utanichomeka mpaka kisu. Mimi bwana sijaje ugomvi. Basi mimi fantashirul ardh, nishasamehe kila kitu. Ila ninachotaka sijaja tena shari, sitaki tena shari. Ninachotaka, nataka hicho kipesangu ankichukue, nimpeleke yule shemegi basi. Tuishi kwa amani, tuachane hivyo.
Babu chukua time babu, nitakuharibia ujue. Nitakuharibia, umesikia sijui unanielewa? Usilete mizeshen ujue. Na kuheshimu ujue. Na kuheshimu ujue.
Heshima.
Sikuwahi kuwaza kufanya ubaya wote juu yako.
Nenda kawaambie ndugu zako kijijini kwamba umeshindwa kumuua Menina. Dada.
Visa, visa. Visa, visa.
Kugombana sababu hakuna ugomvi usio maana na ushirikina, eti huyu kapendwa na yule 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 yule, huyu naye kapendwa na yule yule, yule yule.
Kapendwa na kapendwa na
Mapenzi sijui kaeleta nani, mapenzi mbona kila siku mimi, mapenzi yataniua niua.
Kila siku visa visa, yelema yelema, kugombana visa visa, yelema.